Bado sijamalizana na shangazi, itabidi nirudi usiku niweze kuonana naye vizuri, ili na mimi niweze kutoa machungu yangu kama ambavyo dada Sara ambavyo amefanya, lakini bado hiyo haitomkomesha. Inabidi nimwekee kitu ambacho kitamfanya huo ubongo wake unikumbuke maisha yake yote. Huyu shangazi anahitajika asikie maumivu ambayo my dad anapitia. Ni lazima nimnyoshe na ni lazima nimtese na atanitambua. Ni lazima anijue kwamba Sharon, I'm no longer stupid. Nina akili zangu timamu, sio yule Sharon ambaye alikuwa anambebabeba kama mwenda wazimu. Mimi ni Sharon ambaye najielewa na huwa napendelea kunyamaza iwapo sioni maana ya kuweza kuzungumza jambo ambalo halinihusu, lakini hili linanihusu. It is a... Na wewe unaenda wapi? Na wewe unaenda wapi? Eh? Wewe, na wewe ni mfanyakazi mpya huku? Yesu wangu, hii kampuni jamani inaajiri hadi watoto. Wewe si mtoto tena mdogo kabisa jamani. Eh? Huyu Madam Sara ana akili timamu kweli? Anaajiriji watoto. Jamani, inabidi tukawaite serikali tuambie jamani, hao watoto wamekuja tena huku, wamekuja sijui kufanya kazi, inawezekanaje? Eh? Eti wewe mdogo wangu, na wewe umekubali kabisa kuja kufanya kazi kwenye kampuni ya laana namna hii. Unaona familia nzima inaumwa. Yaani hii familia inamendeana, yaani sijui kama kitu gani. Kaka anamendea dada yake, dada yake anamendea kaka, yaani hata ieleweki. He, wewe kweli umekuja kufanya kazi hapa? Wacha nikwambie, usituone sisi kina Zamira tuko hapa ukafikiri kwamba tuna enjoy sana kwa sababu tunang'aa. Ni weupe wetu wa asili na mafuta tukijipaka ya tukatai. Lakini hapo ukifanya kazi, yani unakuwa na matatizo, msalaba mwekundu tu umebeba. Yaani mimi nina madeni mpaka nguo yangu yenyewe inatoboka, mpaka nimeamua kujiweka rehani na mimi mwenyewe. Samahani dada, sikufahamu, nadhani na wewe haunifahamu. Mimi nimekuja kuonana na huyu mkubwa wa kampuni anaitwa Madam Sara. Nimeagizwa, nina ujumbe wake muhimu sana. Nilikuja hapa zaidi ya mara tatu, nikaambiwa kwamba alikuwa anauguliwa na baba yake na hajafika kazini. Nilikuwa naomba kama amefika kazini uweze kunikutanisha naye, nitafurahi sana kwa sababu ni ujumbe muhimu kutoka kwa mtu wake muhimu. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri nikaonana naye nikazungumza naye, na kama hayupo hapa kazini unaweza ukaniagizia nyumbani kwake nikaweza kuzungumza naye, kwa sababu watu wa vijijini wanataka kumsalimia na wamenituma ujumbe muhimu ambao utamwokoa katika maisha yake. Na kuomba dada, unisaidie, nisaidie, mimi ni kama mdogo wako. Na kuomba, nimetoka mbali sana, nimetembea kwa miguu kwa umbali mrefu ili niweze kumwona huyu dada Sara. Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. He, mdogo wangu, umesema watu wa vijijini, ina maana huyu Sara alikuwa anakaa huko vijijini? Eh, wewe mdogo wangu, au umeleta vitu vya kuchangamsha biashara, biashara iweze kwa sababu watu wa vijijini si unajua wanatudawa tudawa, eh? Kama umevileta ndugu yangu, sikiliza nikwambie, hata mimi mwenyewe nina matatizo. Nina matatizo hapa nilipo, nina miaka 32, naingia 33 sasa, na bado yani hapa ningekwambia Yesu, hakuna mwanaume hapa anayetaka kunitazama. Kama una uto tudawa, hebu nipe na mimi nikaogee huko. Yawezekana Zamira nikatoa zile nuksi ambazo niko nazo, nikabaki niko msafi, niko salama na nikapata mchumba. Sikiliza nikwambie, nikipata, yani nitakuconnect na watu wengi, nitakuunganisha yani. Najua kuconnect wewe bado hujui. Sikiliza nikwambie, mdogo wangu unaitwa nani? Hizo dawa ulizopewa si unikabidhi mimi Zamira? Eh? Huyo Madam Sara yupo. Lakini yule wewe nenda kamuuzie maneno. Mimi nitakuelekeza namna kufanya na hizo dawa. Hata mimi sio dawa dada. Wewe naomba uniunganishe na huyo Madam Sara. Nataka nizungumze naye. Halafu kuhusiana na dawa, mimi nitakwambia. Nilikuwa naonaga mashangazi zangu wakitumia ili waweze kuolewa. Kwa hiyo usijali. We nikutanishe kwanza na huyo Madam Sara tuweze kuzungumza. Dada, nakuomba sana. Mimi ni mdogo wako, naitwa Yasinta. Eh? Nikishamalizana na huyo Madam Sara, nakwambia kabisa nitakuonyesha hicho ambacho unataka. Mimi ni mtu pia wa kijijini, najua dawa nyingi sana ambazo huku mjini wengine hawajui. Eh? Nitakuonyesha, lakini kwanza niende nikaonane na huyo Madam Sara. Hata hivyo nimefanya makosa kukufungulia hichi ninachotaka kuzungumza. Eh? Nataka kuzungumza naye mambo ya msingi sana. Naomba unikutanishe na huyo Madam sasa. Yesu mdogo wangu, Yaani unasema kweli? Unasema kweli? Jamani, dhamira naenda kutolewa nuksi jamani na yeah, bora hata nimekuja nikakutana na wewe. Unajua ningekutana na wewe mtu mwingine hata yaani haya mambo yote mazuri. Unajua mimi mdomo wangu unanisaidia nini nimezungumza? Nimetema nyongo. Yesu. Hey, naona kabisa naweza kupata msaada. Afadhali nimekutana na wewe. Umesema unaitwa Yasinta. Yasinta. Afadhali mimi nitakupeleka. Yupo ofisini kwake. Nifuate nyuma. Lifti uliwahi kupanda? Uliwahi kupanda? Ah, vijijini hamna lifti bana. Mimi tutaingia kwenye hii lifti, ngoja ifunguke. Alafu tukishaingia kwenye hii lifti nitakupeleka huko. Lifti ni kigari ambacho kinalia buu, kinakushusha na kukupandisha. Yaani badala ya kupanda mangazi kata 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 kata, unaingia tu kwenye lifti, unabonyeza unapotaka kwenda, yaani kama mzimu unakupeleka na kukubwaga pale unapoenda. Dada, kama ni gari inalia kama hivyo kama mzimu, dada, mimi sitaki kuingia. Mimi sitaki kuingia kwenye gari za mizimu. Sitaki gari za mizimu. Mimi ninachotaka ni kuonana na huyo boss, niweze kuzungumza naye hayo mawili matatu niliyotumwa na watu wa kijijini. Lakini kuingia huko kwenye yako kagari ka mzimu, hapana dada. Mimi nitapanda tu. Nitapanda, nionyeshe hizo njia, hata kama ni pakubwa, mimi nitakwenda tu. Sisi kijijini tunatembea umbali mrefu, lakini kupanda kwenye ile gari ya mzimu mimi siko tayari. Hakuna mzimu na wewe. Nimesema tu iko kigari yani kinapandisha fasta na kushusha fasta. Sawa? Haya, twende. Yaani nilivyochoka na hii nyangumi sijaikuta hapa nyumbani. Yaani sijui hii nyangumi imeenda wapi. Yaani unamwacha mtoto hapa nyumbani na yeye anatembea, anaenda kutafuta watu wake. Afadhali arudi na pesa, lakini sio arudi na miguu mitupu. Atanieleza ametoka wapi. Kila siku kwenda kumuona huyo baba, alikuwa anatembea na huyo baba yake. Huyo ni mume wangu mimi, nimemwacha. Yeye anaenda anamfuata, anamwambia nini? Anaongea nini? Hata kama alimleta, alimtoa huko kijijini kwao. Mambo ya kijijini ndo aje waendeleze katika nyumba yangu. Hawanijui Maua namna ambavyo nipo. Ngoja nimsubiri nimuone atakavyokuja hapa. Hiyo gia atakayoingilia nayo nitaing'oa, nitampiga huyu mtoto mpaka akome. Maua mwenyewe nimeenda huko, mtu niliyeagiziwa anaweza kanikutanisha na watu wa maana. Mtu mwenyewe hata sio wa maana. Yaani hivyo viguo alivyovaa, yaani Maua ndo sasa hivi nikaache tumbo langu la uzazi limening'inia nje nivae vile.
Afande, nimesikia una kitu cha muhimu sana cha kuweza kuniagiza na nimefurahi sana kuweza kusikia hayo maneno, kwa sababu afande, ulikuwa uniamini amini, lakini kwa sasa hivi naona uaminifu umeanza kurejea. Hebu niambie afande, ni nini ambacho ulikuwa unataka kuniagiza? Ni kitu gani ambacho hicho kinachokusumbua nikakimalize sasa hivi? Unajua kabisa afande Harvey waga potezi muda kwenye haya matukio ya ajabu ajabu. Ni tukio gani hilo ambalo linakupeleka mbio nami nikapata kulifunga sasa hivi? Afande Harvey amehitimu katika kikosi cha kuweza kukamata wahalifu. Ni mhalifu gani huyo nikamlete sasa hivi hapa?
Wacha maneno yako Harvey. Unaongea sana wewe, lakini hakuna unachokitekeleza. Sasa sikiliza nikwambie. Nataka unichunguzie. Kuna kesi ya yule bibi ambaye nilikwambia yuko hospitali, ni mtu mzima kidogo. Kuna kautata hapo, kuna kitu ambacho sikielewi. Unda timu ya watu wanne waweze kuichunguza hii kesi kwa undani wa hali ya juu, alafu waje na majibu ambayo yatanifanya nielewe hiyo kesi. Mimi hapa nikishaielewa hiyo kesi, kama yule mtoto atakuwa na hatia, atupwe ndani mara moja, kwa sababu sisi hatuangalii mtoto wa tajiri ama wa masikini. Ukikutwa na hatia ni ndani tu. Usije ukaniletea longolongo na usije ukapokea vipesa huko alafu ukarudi kifua mbele kwamba hakuna chochote. Chunguza.
Afande, nitakuletea majibu ambayo unayataka kwa ustadi mkuu. Unajua kabisa mimi Harvey nimebobea katika mambo kama hayo, na nikimkuta na makosa mimi mwenyewe nitambeba na kumleta huku ndani. Afande, ondoa shaka katika hilo, unanijua vizuri, na nitakuletea majibu ambayo yaliyoko kwa usahihi kabisa na hatutopindisha hata kidogo katika uandishi wetu.
Yaani dogodogo tokea nimekupata, nimepata nguvu zaidi ya kuweza kuendelea kukaa hapa nchini, na nimefikiria zaidi Hapa nchini naweza nikaendelea kukaa kwa sababu nataka nimwone mtoto wangu, nizungumze naye, nijue namna gani ya kuweza kumbadilisha. Jacinta bado sijakata tamaa na haiwezi kuwa rahisi namna hiyo, lakini mpenzi wangu usijali, nikishakamilisha mambo yangu tutakwenda Australia pamoja. We nihakikishie tu, tukifika huko you won't change, kwa sababu sito kusubiri uweze kubadilika, nitakurudisha nilikokutoa. Okay, dogodogo? Nadhani utakuwa umenielewa vizuri kabisa, lakini nashukuru kwa kuweka akili yangu ikakaa calm.
Yasinta, msichana mrembo, sikiliza nikwambie, mimi dogodogo najua kupenda tu, yaani nimefundishwa kupenda tu eh? Na kupenda kwa moyo wote kabisa, na huko Australia tutaenda wote, na usijali, sitoweza hata siku moja kuchezea moyo wako, kwa sababu mimi sijafundishwa kuchezea mioyo ya wanawake. Nimefundishwa kuwapenda kwa dhati kutoka ndani ya moyo. Hao wanaochezea ni wajinga, lakini mimi ni kupenda tu. Okay? Usijali, you're my lady na nitakutunza vizuri. Sasa hivi sina kazi, yes, nimemaliza shule na nimefeli kama nilivyokuambia, lakini usijali, nitapata mipango zaidi pindi tutakapoondoka wote.